Kuja hapa mbele. Nataka kutembea hiyo sauti ambayo inaokujia na kukutenganisha na Mungu. Ujue ya kwamba shetani mwenyewe huanza hivyo, huanza hivyo tu pole pole, anakupeleka pole pole, anakuambia hii unaona ni kama nzuri, kesho anakuambia ingine unaona kama nzuri, na anakupeleka mbali na Mungu. Ndio sababu hata wakati unataka kujiunganisha na Mungu, panakuwa na pingamizi, anakuletea maono mengi, anakuletea shughuli nyingi hapa na pale, ili usiwe na Mungu maishani mwako, kwa maana ukiwa hauna Mungu shetani atakuhangaisha zaidi. Lakini kwa jina la Yesu, Simba wa Yuda anaenda kunguruma, na hayo masauti mengine itaenda kunyamaza. Nasema itaenda kunyamaza, masauti ya mashetani itaenda kunyamaza maishani mwako. Hivyo hivyo ndivyo hata wengine wale ambao mnasikia kwamba wameshajinyonga, kusikia sauti tu na sauti hiyo ambao wamesikia wanakubaliana nalo na wanachukua kamba na wanaenda kujinyonga, kwa maana wamesikia sauti kuwaambia wafanye hivyo. Nitaka ujue ya kwamba shetani ako katika kazi, na wakati unaposikia sauti jiulize, ni Mungu au ni shetani? Ikiwa ni shetani, kimbia kwa madhabahu na ukaweza kumwelekea Mungu, mwambie Bwana, sitaki sauti ya shetani, kwa maana sauti ya shetani itakupeleka mabaya, itakuweka mahali pabaya, itakuingiza katika shida na matatizo. Kwa hiyo kuna wale ambao walioongeleshwa hivyo ni yule mwovu na wakafanya maovu. Wengine wanaongeleshwa ni sauti wakisema, chukua kisu, nenda ukadunge fulani kisu ili umuue tu, kwa maana amesikia hiyo sauti na imeshamsukuma na anainuka na anaenda kufanya hivyo. Mimi nataka kukwambia kwamba shetani ako katika vita, ako katika kazi, lakini Simba wa Yuda anaenda kunguruma. Inua mikono yako mbele za Bwana. Na ikiwa kuna mwingine ambaye anayesikia sauti, inawezekana kuwa uko hapa katika ibada hii na unasikia sauti na kuelekeza usiende kanisa, usiende maombi, usisome Biblia, inakuambia hivyo. Hiyo sauti unastahili kukataa kwa nguvu nyingi. Naomba kwa jina la Yesu Kristo ukimbie mbele right now, right now, right now. Sijui ni nini Mungu asichue hii, asichue hii, kwa maana alikuwa anataka na wewe ukielezea ya kwamba hata shetani mwenyewe uongee, na sio kila sauti unayokubaliana nalo.